Kwingineko mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameendelea kusisitiza kuwa mchakato wa kuwateua makamishina wapya wa IEBC usitishwe mara moja, akidai kuwa Rais William Ruto anapania kuunda tume itakayoegemea upande wa kwake. Odinga anataka tume ya IEBC iige mfano wa Marekani wa uchaguzi. Kadhalika, Raila ameahidi kuandaa mikutano zaidi nje ya jiji la Nairobi, huku akianzisha vuguvugu la vijana la kupigania demokrasia sawia na ule muungano wa National Resistance Movement wa hapo awali. Sydney Chazima alikuwa kule Kibra na sasa ameandaa taarifa ifuatayo.
Ulikuwa mkutano wake wa tatu tangu mwaka huu uanze. Na hapa Raila alichukua fursa hii kupinga mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa IEBC, akitaka shughuli hiyo ivishughulishe vyama vyote nchini.
Ile sheria Ruto ameleta kwa bunge juzi, akanunua wajumbe wengine pande ile, tumekataa na hatuwezi kukubali. Tumesema tume ya uchaguzi mpaka ichaguliwe na sisi zote.
We shall not allow you to form a Ruto Electoral Commission. Hata ukijaribu kuchagua, tutaifurusha.
I am asking the Law Society of Kenya not to nominate anyone to that panel kwa sababu watakuwa wanashiriki ukora.
Hakuna uchaguzi wa PPLC. Roots Party will not be participating in that. We are not going to participate in the nomination of an IEBC member.
Katika mojawapo ya mageuzi anayotaka kwa tume ya IEBC, Raila anataka kila kaunti iwe na tume yake ya uchaguzi, mfumo ambao ni maarufu kule Marekani uitwao kwa kimombo Electoral College.
Hatutaki tume moja ambayo inakaa Nairobi hapa kama hii ya nini. Nataka kila kaunti iwe na tume ya uchaguzi. Nairobi iko na yao, Kiambu wako na yao, Mombasa wako na yao.
Kibra hoye!
Vilevile, mrengo wa Azimio umezindua vuguvugu la vijana la kupigania demokrasia almaarufu MDD, ambalo linapania kuwasajili vijana kote nchini na kwenye vyuo vikuu ili kuendeleza shughuli za upinzani.
Baba amezindua movement mpya inaitwa Movement for the Defense of Democracy. So William Ruto na vibaraka wake who thought we were joking, today is your answer. We are serious. We mean business.
Hatua ya serikali kuwapunguza walinzi wake Uhuru Kenyatta haijapokelewa vyema. Viongozi wa Azimio sasa wanamtaka Uhuru amakinike zaidi.
Na wakichukua askari yao wachukue, na mwambie Uhuru, wakichukua, chukua watu yako. Huwezi kuletewa driver hujui ni wa aina gani, unawekewa hapo wa kudrive na kuambiwa ati they are scaling down. Wangapi wanasema Uhuru asiguzwe, wachane na yeye aende mamlaka.
Mimi namwambia leo, guza Uhuru, sisi tuko hai. Guza Mama Ngina, sisi tuko hai.
Nataka kuambia Bwana Ruto ya kwamba afanye haraka iwezekanavyo arudishie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walinzi wake. Na asipofanya hivyo, sisi tutatuma wanajeshi wa Movement of the Defense of Democracy.
Mrengo wa Azimio sasa utapeleka ujumbe wake wa upinzani dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza nje ya mji wa Nairobi, wakianza katika kaunti ya Machakos katika mji wa Mavoko. Sydney Chazima, NTV, katika uwanja wa Kamukunji mtaani Kibra, Nairobi.